Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, si kazi yetu ni ile ile tu ku unlock info zote kala ambazo zinakuwa poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kukuhabarisha wewe. Mi furaha yangu itakuwa pale ambapo utasubscribe. Mimi sijui furaha yako iko wapi, utaweza ukanijulisha furaha yako wewe iko wapi kupitia katika comment section. E bana, this time around mambo yamekuwa mengi hapa Tanzania na tunafahamu kabisa kwamba Diamond pamoja na Harmonize wapo katika wakati fulani hivi wa kutambiana, wa kuonesha ni nani mkali wa muziki wa Bongo Flava. Ifahamike wote walikuwa na show siku ya tarehe 31, lakini baada ya kuwa wamefanya show zao, I mean Harmonize alifanya show kule mkoani Mtwara Tandahimba, ambapo show yake ilienda poa kabisa na show yake ilikuwa na kiingilio cha shilingi 10,000 na watu walijaa. Diamond Platnumz alikadhalika alifanya show mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika ambapo kiingilio kilikuwa ni bure kabisa, lakini show iliweza kwenda vizuri, japo baadhi ya watu katika show hiyo, kama kwa mtu ambaye alitazama mpaka mwisho, kuna watu walijishindia kipigo kutoka kwa maaskari kutokana kwamba au watu walijaribu kuleta vurugu na ni watu ambao walikuwa wamekaa mbele kabisa, ile safu ya mbele katika show ile pale. Lakini kikubwa kabisa ni kile ambacho wafuatiliaji wa mpira nahisi mtakuwa mnamfahamu mtu ambaye anafahamika kama Mwalimu Kashasha. Mwalimu Kashasha ni mtu ambaye alijizolea umaarufu kutokana na kwamba namna yake fulani hivi ya uchambuzi wa magoli. Mfano goli limefungwa, uwaga anachambua kiundani kabisa, anakuwekea hadi nyuzi za goli, anakuwekea hadi engo, anakuwekea hadi ile goli inaitwaje. Most especially amekuwa akipenda kutumia Kiingereza na kuambia sijui ile goli ilikuwa inaitwa bicycle kick sijui na nini, na ilikuwa katika engo ya 90, kwa hiyo alivyogusa ilikuwa hivi na hivi. Yani kwa hiyo ni mtu ambaye alijizolea umaarufu kutokana na kwamba ana mbwembwe sana au ana vitu fulani ambavyo anavichanganya au ubunifu fulani katika kuchambua magoli au kuchambua vile vitu ambavyo vinakuwa vimetokea. Sasa baada ya Harmonize kuwa amefanya show mkoani Mtwara na imeenda poa kabisa, amekuwa akitumia jina la Mwalimu Kashasha kuweza kupiga vijembe. Sasa mimi sitaki niwe mchoyo wa fadhila, nataka nikupeleke kwanza kwa aina moja ya kijembe ambacho Harmonize amekipiga na kimemhusisha Mwalimu Kashasha, afu na kupeleka katika kingine na kupeleka katika comment za mashabiki, alafu narudi kukuambia ni kitu gani kimeweza kuhappen. Kupitia ukurasa wa Harmonize jana siku ya tarehe 1 aliposti video ambayo inamuonesha yeye akiwa amening'inia juu ya mashabiki na tunafahamu show yake ilivyokuwa, na akaandika hivi: Call me Konde Spiderman 2020, kumbuka kiingilio ni shilingi 10,000, pesa halali kwa malipo, one love, Mungu awabariki sana, jeshi peke yake, huyu sio mwadhara au sio mkesha wa uponyaji, wamelipa kwako Mwalimu Kashasha. Alivyomaliza hivyo akaandika kwako Mwalimu Kashasha. Baada ya kuwa ametumia hicho kijembe, na siku ya leo ameweza kumtumia tena Mwalimu Kashasha katika kijembe kingine, kaandika, kaposti video ambayo inamuonesha yeye akiwa anafanyiwa tambiko na akaandika culture love, alafu akaandika kwako Mwalimu Kashasha. Sasa Tanzania ameweza kwenda mbali na kusema kwamba anamtumia Mwalimu Kashasha kama kijembe kuonesha kwamba tayari kashafunga goli, sasa anamwachia Mwalimu Kashasha aweze kuweza kudadavua lile goli au aweze kudadavua ni goli gani ambalo Harmonize ameweza kumfunga Diamond Platnumz. Na hivi ni vijembe ambavyo vinaenda kwa Diamond Platnumz kwamba anafanya show za bure kama ni miadhara ya uponyaji. Tunafahamu kabisa kwamba waponyaji akina Mwakasege akina nani wamekuwa walipishi kiingilio chochote, kwa hiyo ndo Harmonize anawafananisha na watu. Lakini bado hatujapokea kauli rasmi kutoka kwa Mwalimu Kashasha ambaye pia jina lake sasa limeanza kutumiwa na Harmonize, lakini wengi wanasema huenda labda Mwalimu Kashasha kwa sababu sio mtu ambaye amejiingiza katika muziki, yeye amebase sana katika mpira, huenda taiacha hii iwe kama brand na yeye aweze kubrandiwa na Harmonize. Mimi najua una maoni, tuweze kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.